Mfuatiliaji wa Top Level TZ, jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea wewe habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kusogezea hapo hapo ulipo. Bana, jana niliongelea jinsi gani Diamond anatumia nguvu kubwa sana kwenye kupromote. Of course niliongea mambo mengi sana. Diamond ni mtu ambaye amewini sana kwenye swala zima la promotion, na tumeona pia video ambayo ameitoa jana ni video ambayo sasa hivi ukiangalia numbers huko YouTube inakimbiza kweli kweli, mpaka sasa hivi iko number 1 on trending. Of course Diamond kawini sana kwenye swala zima la promotion, lakini kuna kitu kingine ambacho kimeibuka kwamba inasemekana Diamond ule wimbo amekopi na kupesti, yani amekopi na kupesti kutoka sehemu moja. Bwana, huko mtandaoni sasa hivi hapakaliki, huyu anasema hili, huyu anasema lile, yani kumekuwa ni kurupushani huko mtandaoni. Of course ni kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz wamemkingia kifua Diamond na kusema kwamba hata kama kakopi sehemu, lakini Diamond ana deserve, Diamond ana deserve kwa kile kitu ambacho anachokifanya kikubwa sana. Kwanza ukiangalia production yake ni production ya hali ya juu. Kuna kiclip ambacho kinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii kikionyesha Diamond ule wimbo amekopi sehemu. Of course watu wameongea mambo mengi sana. Watu wengine wamemkingia kifua Diamond, watu wengine wanaponda kwa ule uwezo ambao anao Diamond, hapaswi kufanya vitu kama hivi hapo. Of course nimejaribu kupitia kwenye mitandao ya kijamii comment tofauti tofauti za watu wanasemaje kuhusu ngoma ambayo ameitoa Diamond, lakini watu wengi wanajaribu kukazia zaidi, kwa nini Diamond akopi na kupesti sehemu? Ina maana mashairi yamemwishia ama vipi? Watu wanaongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia vile vile kuna watu ambao wanamkingia kifua Diamond, wanasema hata kama ana copy na kupesti, lakini ana deserve kuwa king. Of course pia kuna wengine wanadiriki kusema kuna watu wangapi wana copy na kupesti huko, tunaona watu kibao wana copy na kupesti, wao hamjawaona. Kwa nini iwe Diamond? Kwa nini Diamond? Kwa nini Diamond kila ngoma anayotoa watu wanasema ana copy na kupesti? Kwa nini asiwe msanii mwingine? Tumeona pia kuna wasanii wengi sana wamekopi. Ngoja kwanza kabla sijaendelea, ngoja nikusomee kwanza huyu mdau huyu anaonekana ni shabiki nguli kweli kweli wa Diamond Platnumz. Huyu jamaa amekuja kutoa nondo zake hapa, akasema hivi halafu naona comment nyingi sana ni za kumkosoa Diamond na wanalalamika eti Diamond kakopi. Hatukatai kakopi, sawa, lakini kwa nini kila akifanya yeye ndo aonekane zaidi? Kwa wasanii wengine mnaowakubali wakikopi mnakaa kimya, hamlalamiki? Umeona eh? Kukopi kupo tangu kitambo, kila fani sio mziki tu. Lakini kabla sijaendelea sana, ngoja nione na huyu shabiki mwingine huyu jamaa amekuja kupinga sana kwa kile kitu ambacho anachokifanya Diamond, yani ni kitu cha hovyo, akasema ni kitu cha hovyo sana. Copy and paste is not allowed, au akasema kwamba plagiarism is not allowed. Ngoja niseme plagiarism ni nini? Huyu jamaa kaweka msamiati fulani wa plagiarism. Hili ni neno la Kiingereza, ni neno ambalo linatumika na watu wengi sana, hasa watu ambao walioko mavyuo huko. Plagiarism ni wizi tu, yani ni wizi. Plagiarism ni wizi, yani kile kitendo cha kuchukua material sehemu nyingine na kuja kuyakopi kwako afu na kusubmit kwa mwalimu. Hiyo tunaita ni plagiarism. Kwa hiyo huyu jamaa amejaribu kuonyesha kwamba Diamond amefanya plagiarism, yani kwamba amekopi na kupaste kutoka sehemu, na hicho kitu hakiruhusiwi. Umeona eh? Kwani tunaona hata kwenye mashuleni watu wakikopiana darasani, kitu ambacho kinachotokea unaweza ukafukuzwa hata chuo, na tunaona unaweza hata ukapewa adhabu ambayo wewe kwenye maisha yako unaweza usisahau kabisa. Of course copy and paste is not allowed. Jamaa akakazia, jamani watu msipepese macho. Kukopiana hakuruhusiwi, hakuruhusiwi kukopi. Kwa nini Tanzania wanakuwa wanafanya vitu ambavyo tunaonekana kila siku tuna copy copy? Aya, akaja kusema kwamba tena kwa nini Tanzania mziki wetu unaonekana ni wa kukopi? Kwa nini sio nchi nyingine? Kwa nini sio South Africa? Kwa nini sio Nigeria? Kwa nini Tanzania?
Ukiangalia Diamond ni msanii mkubwa sana. Kwa hivi vitu ambavyo anavifanya anashushia hadhi hata taifa letu. Jamaa kaenda mbele sana. Kwa hivi vitu ambavyo anavifanya anavishushia hadhi hata taifa letu. Haiwezekani msanii mkubwa kama Diamond anakuwa na kesi nyingi sana za kukopi. Tuliona pia kwenye Jeje, tumeona pia kwenye nyimbo zake nyingi sana, na hii tena imejirudia kwenye nyimbo ya Happy ya Diamond Platnumz. Hiki kitu ambacho ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Lazima hivi vitu watu wasanii wa Tanzania waviangalie, wasivifumbie macho. Ni vitu ambavyo vinaangusha sana mziki wetu wa Tanzania. Akasema hebu angalia Tanzania tumeanza lini mziki, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi hatuna hata tuzo kubwa. Ukiangalia tuzo nyingi kama hizo huwa zinafuatilia vitu vingi sana. Ukiangalia sisi Tanzania mziki wetu umekuwa ni mziki wa kukopikopi sana, na ukiangalia hilo ni kweli. Kwa mfano tulikuwa Nigeria, sasa hivi unakuta mapiano sana sasa hivi. Yaani mziki wetu hauko stable. Yaani unakuta mziki wetu unakuwa unarandaranda mara huku mara huku mara sample huku mara huku mara huku. Kwa hiyo hatuna ile tune ya mziki wetu. Kwa hiyo Diamond akionekana anafanya vitu kama hivi vya kukopi, ni vitu ambavyo vinatupunguzia pia nguvu kugrow zaidi kwenda kimataifa. Hiki kitu hakiruhusiwi. Akamalizia pia kusema plagiarism is not allowed. Plagiarism is not allowed. Nakumbuka pia hata Alikiba alikisema hiki kitu. Alikisema hiki kitu. Kuna wimbo Diamond aliutoa kuna kipindi ikasemekana pia amekopi. Kwenye media Alikiba alikuja kuhojiwa kwenye, akasema kwamba tena, nakumbuka alitumia neno hili hili la plagiarism. Watu wanafeli kwa namna moja ama nyingine kwa kukosa idea, umeona, kwa kukopi sehemu. Yani wanaacha kufikiria idea zao ambazo zitawafanya wa grow zaidi, na wanafikiria sana sana na kukopi na kupesti. Alikiba alishai kukiongea hiki kitu. Of course, na huyu jamaa amekuja kukazia zaidi kwamba kukopi na kupesti hakuruhusiwi. Bana, huko mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Naona hapa comment nyingi sana, watu wanakuwa wanajibishana kwamba huyu anasema Diamond bwana atabaki kuwa juu, huyu anasema kwamba Diamond anajifungia milango mwenyewe kuonekana vitu kama hivi, anakuwa na copy na kupaste. Of course ni kweli ndo hayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Diamond ameonekana hii ngoma amekopi na kupaste, na ni clip ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Una nini cha kutuambia hapo kuhusu hii ngoma ambayo ameitoa Diamond Platnumz? Diamond itamfikisha popote, itamletea tuzo kubwa, itamletea matuzo ya BET, italeta tuzo kubwa kubwa hapa Tanzania. Kwa hivi vitu ambavyo wanavifanya. Kuna wengine pia wanasema Diamond amekopi na kupesti, hiki kitu kitamfungia milango pia kupata tuzo kubwa.